Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa. Imba nawe askari, Yesu okoa.
Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, tunapoanza somo hili kwa namna ya pekee sana, naomba uwe nasi. Kila mtu mpatie kuelewa kwa kadri ya uwezo wa akili yake. Tawala ubongo wangu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nipe misamiati sahihi kwa ajili ya kila mtu. Mimi sikuandika maandiko haya, uliandika we mwenyewe kupitia manabii. Yule Roho aliyowavuvia wakaandika, anivuvie kuelezea. Ninachohitaji sio kuhubiri, nataka watu wakuone wewe, ili mwisho wa yote mdhambi mmoja aone tumaini katika msalaba. Jiongezee jeshi lako katika vita ya kiroho, ili tuone kazi hii ikimalizika kwa utukufu wako. Asante maana umesikia. Utakuwa na sisi na wenzetu wanaotuangalia kwa njia ya mtandao, nao utawagusa sawa sawa na sisi tulioko hapa. Tuko tayari kukusikia, na mimi ninakaa nyuma ili wewe ushike hatamu, utukufu wako uonekane. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Haleluya. Sabato iliyopita, kwa wale ambao mnafuatilia fuatilia angalau kidogo katika mtandao, nilikuwa na somo la pekee sana ambalo linasema Mungu yupi. Sasa ninapenda kuweka mwendelezo, na kwa sababu ninyi huenda hamkuliona, ninajaribu kufanya kasamari kadogo ili muweze kuelewa, kwa sababu linaungana na somo la leo. Somo la leo linasema ni vita dhidi ya umiliki au vita vya umiliki, ndio somo la leo. Lakini lililopita nilikuwa naongelea ni Mungu yupi, ndio kichwa cha somo ambalo limepita, Mungu yupi. Sasa unisikilize kidogo hapa. Somo lililopita la Sabato iliyopita, napoongelea Mungu yupi, nilikuwa namtenganisha Mungu tunayemwabudu na miungu wengine. Na wengi wanaweza wakadhani ya kwamba tunamjua Mungu tunayemwabudu, lakini kiukweli kuna watu wanaomwabudu Mungu lakini bado hawajamuelewa jinsi Mungu alivyo. Wanadhani wanamuelewa, lakini ukikaa chini na kuwasikiliza vizuri wanavyomuelezea huyu Mungu, utakuja kugundua kwamba wana Mungu mwingine kwenye akili zao ambaye si halisi. Sikia hii ikusaidie. Ni sawa na mtu ambaye anadai kwamba ananifahamu. Nimeshakumbana na mengi mengi sana ambayo siwezi kuwasimulia yote. Kuna watu wamechukua picha zangu wakatengeneza maprofile katika mitandao, wakajaribu kujifanya wao ni mimi, wakaongea na watu, wakachati nao. Kuna wakati walijaribu hata kuhack line yangu mojawapo ya Tigo, wakawa wanaitumia watu wakidhani ya kwamba ni mimi. Nilipeleka mpaka kesi polisi ili waweze kujua matukio ya kihalifu yakifanyika, ili wasije wakadhani ya kwamba ni mimi. Kwa hiyo wakachukua sura yangu wakafanya vitu vingi. Hata hii Mahubiri TV ambayo naiongea habari zake, kuna Mahubiri TV fake ilishatengenezwa, wakatengeneza ya kwao wakaita Mahubiri TV hivyo hivyo, lakini baadaye tukaishtukia. Na ukiangalia tofauti ile ya kwao na ya kwetu ina tofauti kubwa tu, kwa sababu unaweza kujua tofauti kati ya original na fake kama unajua original. Na hata huyu Mungu ukitaji umjue, lazima umjue Mungu halisi, ndipo utajua fake anafananaje. Kwa wakati wanajaribu kuchati na watu kwa njia ya mitandao, wale wanaonifahamu wakaanza kuweka maswali, staili ya uongeaji. Sijui unanielewa? Kila mmoja ana staili yake ya kuongea. Tumeumbwa hivyo. Katika saikolojia tunaita hizo ni character, sio behavior. Ni character, ni kitu ambacho hakibadiliki. Mbaga atakuwa Mbaga, Masilu atakuwa Masilu. Tena mimi nikianza kumwiga Masilu kuongea hapa, mtaniona kama hata kichekesho ni nafuu, kama mpumbavu fulani hivi. Kama hivi huyu naye si amwache Masilu aongee.
Kila mmoja ana ya kwake. Sasa wale walionizoea, tunapoendelea kuchati, wanachati na yule mtu akasema, hivi ni yeye kweli huyu? Mbona staili ya uongeaji sio? Mmoja alinichekesha, anasema nimeongea na huyo mtu kama dakika kadhaa, nikagundua anatumia Kiswahili cha kugugo. Yaani hajui Kiswahili, kwa hiyo anapoandikiwa yale maneno, anaenda anakopi yale maneno, anaingia kwenye Google Translator, anatafsiriwa kwa Kiingereza, anajua ni nini, anaandika kwake Kiingereza, alafu anayatranslate kwa Kiswahili kwa hiyo Google, anayakopi na kupaste kwa yule. Sasa yale ya Google unaelewa hiki Kiswahili hakijakaa vizuri. Pastor Mbaga ndo anachanganya Kiswahili namna hii. Alikuwa ni mtu wa nje. Kwa yule alivyogundulika akastop. Akatumia Watanzania. Kwa Tanzania wakajaribu na Kiswahili kizuri, wakaendelea kuchati. Lakini bado kule kuchati wale wengine wakaenda kusema no, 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 no. Hii mfumo wa uongeaji sio Mbaga tunayemfahamu huyu. Wakanipa taarifa. Mwingine alichekesha sana, niko Temeke Sabato ya wageni, niko mimbarani na hubiri, anachati na mtu nje akijiita Pastor Mbaga na anamuomba hela. Kwa yule mtu akajiuliza, huyu anayeongea mimbarani na huyu anayeongea naye ni nani? Sasa imefikia kiwango hata wale ambao wana namba yangu halisi, kuna mmoja ambaye sitamsahau alisema, ninatamani sana kufanya kitu fulani kwa ajili ya Mahubiri TV, lakini sina imani kama ni wewe. Kwa hiyo mpaka tuongee. Tukaongea kwenye simu. Ni wewe kweli? Jana usiku nilipigiwa na mtu kutoka Finland. Nilikuwa nimeweka loudspeaker na mtoto wangu anaitwa Junior alikuwa yuko karibu, mpaka Junior akacheka aliposikia yule mtu tunavyoongea. Ni mtu kutoka Kongo, Kiswahili chake ni cha Kongo. Sasa akasema ni Baba Junior kweli? Sasa baadaye mtoto wangu ananiuliza sema, kwani kuna Baba Junior wangapi? Lazima tuwaeleweshe mumjue Mungu tunayemtumikia yukoje. Na bahati mbaya ni hii, mimbari hizi hizi ambazo tunatumia kuhubiri ndizo zimetumika kuleta picha ya Mungu ambaye si halisi. Kwa sisi ambao tunatumia hizi mimbari, inatugharimu kuja kuleta picha halisi ili tubomoe picha mbaya. Na wakati mwingine pia inatugharimu kwa sababu tunapoleta picha halisi, nyie mnatutazama mnasema, lakini ninyi ndio mliotuletea hii picha nyingine. Leo mna delete ile ya kwanza. Na sisi kukiri ya kwamba tuliwaletea ambayo na sisi tuliletewa na Wajerumani. Kama unanielewa nipungie mkono. Kwa Mjerumani alivyotuletea na sisi tukawaleteeni. Ila tumekuja kugundua hata Mjerumani alikuwa na papasa papasa. Kwa hiyo hatumlaumu. Anasema pastor, unamaanisha nini? Katika somo lililopita ukitazama vizuri, nilielezea juu ya Mungu ambaye jina lake anaitwa Yahwe. Na jina hili amejitambulisha mara moja tu kwa Musa. Na anamwambia Musa, kwa jina hili hata Ibrahimu hakunijua. Unasema pastor, inakuwaje? Ni hivi, hata Ibrahimu mwenyewe hakumjua Mungu katika uhalisia wake. Kama Ibrahimu alijua nusu nusu, sembuse wewe uniambie kwamba sasa nimemjua. Kama Ayubu hakumjua Mungu katika uhalisia wake mpaka anakuja kukiri mwishoni, anamwambia Mungu, nilikuwa nasikia habari zako, ila sasa nimekuona. Alafu Ayubu anasema ninatubu. Unaelewa maana ya kutubu? Kutubu sio kuungama. Kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kubadilisha njia. Kwamba nilikuwa naenda hivi, ila nilivyokuona unavyofanana, nimeamua naenda hivi. Ayubu anasema watu walikuwa wanakusema tu kwamba uko hivi, na nimekuabudu miaka yote, mpaka umenisifia kwamba ni mtu mkamilifu, lakini nimekuja kugundua hata nilikuwa sikuelewi. Nilipoanza kuonana na wewe ndipo nimeanza kuelewa unavyofanana. Hata wewe unaponitazama hivi, ngoja nikwambie picha ya Mungu uliye nayo. Wewe hapo kwenye akili yako una picha ya Mungu mbabe anayesubiria ukosea afanye nini? Ndio maana hata ukiomba sana usipojibiwa unasema nimekosa nini mpaka hanijibu. Si ndio hivyo eh?
Hujaanza kumuelewa jinsi alivyo kwamba huyu yukoje huyu. Niliongea habari ya Mungu Yahwe ambaye hata jina lake Wayahudi hawataji ovyo. Leo naingia sehemu ya pili ambao unakwenda kuona vita vya umiliki. Huyu Mungu Yahwe anapigana, anahitaji kumiliki, na alitendewa nini? Nini kilitokea kwake mpaka anaamua kupambana? Utamshangaa jinsi alivyo, na kuna maswali yataibuka leo na kupata hadhari ambayo hata mimi ukiniuliza sitakujibu, maana sijui majibu yake. Yaani na maswali kuhusu huyu Mungu ambaye hata mimi mwenyewe nikifika mbinguni nasema nitamuuliza, ijapokuwa ninajua nikifika mbinguni sitamuuliza, maana nitamjua kwa uhalisia. Haleluya. Niliongelea habari ya sherehe ya Christmas. Kwa mpaka kesho Wakristo wengi wanaamini Christmas Yesu alizaliwa tarehe 24 usiku ya kuamkia tarehe 25. Lakini ukiangalia katika historia alikuwa ni Mungu Tamuzi, ambaye sio Easter, Ishtari. Lakini ukadanganywa ukaambiwa hilo Easter ni Kiingereza, Kiswahili chake Pasaka. Uongo wa asubuhi na mchana kabisa huo. Neno la Kiingereza Pasaka ni Passover. Kwa wala haina uhusiano wote na Easter. Lakini ikaenda hivyo hivyo hivyo, tukaaminishwa hivyo. Mungu anahitaji kurejesha sifa yake. Kwenye kitabu cha Ufunuo kule ukiangalia katika, nisikilize tu, ukiangalia ujumbe wa malaika watatu, mojawapo ni mcheni Mungu na kumtukuza. Alafu anasema msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nini na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Nisikilize hapo vizuri. Ukienda katika Mwanzo sura ya kwanza fungu la kwanza, usisome wewe, nisikilize sasa hivi tu. Mwanzo 1:1 pale anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini. Unaona ni Mungu anayejitetea. Hizi sentensi ukiziangalia vizuri ni anayejitetea. Ni sawa na mimi niseme aliyehubiri siku ya Sabato Mafinga ni David Mbaga. Utaniuliza kwa nini unasema hivyo? Ni kwa sababu kuna mtu ameibuka akasema hakuwa David Mbaga. Nataka nifundishe zaidi kuliko kuhubiri. Kwa hiyo kama unanielewa sema nimekuelewa. Kama hujanielewa na kuruhusu sema hapo sijaelewa, rudia. Nitarudia. Ukiona mtu anajitetea sana, sisi wana saikolojia tunasema hivi, ninapoongea na wewe ninakugundua unanidanganya. Ila psychology inasema nisome ramani nione, nikuambie hapo hapo au nikuambie baadaye, au nikuonyeshe ishara kwamba nimejua unanidanganya, au nikupotezee. Sasa piga picha anayedanganya ni baba yangu mzazi. Si unapotezea tu. Sasa namna ya kugundua mtu anayedanganya ni nini? Akina mama walioko hapa wote waliotulea sisi na wanaendelea kulea, walijaliwa kujua saikolojia ya uongo japo hawakusoma shule. Mungu ameiweka ndani yao. Tunasema hivi, ukimuuliza mtu swali na ukamuona kwamba anaongea kwa haraka, kuna kitu anaficha. Ha? Habari ya kwako. Swali ni hili, ulikula mboga? Mimi wakati wote kweli natokea mimi unajua nilikuwa niko swali, ulikula mboga? Muulize fulani wakati huo kabisa mimi niko Mafinga. Swali. Rafiki yangu mmoja amenichallenge juzi sana aliposikia ninaongea kuhusu wanamuziki wanaompokea Yesu na nikiwatetea sana. Moja hapo ni Kanye West ambaye alikuwa ni devil worshipper, sasa hivi amempokea Yesu rasmi. Haleluya. Mwingine ni Robert Kelly ambaye alipoanza kuonyesha dalili za kuwakimbia Illuminati na ameanza kuwekewa makesi ya ubakaji na nini. Sasa rafiki yangu mmoja akanichallenge kutoka South America, alivyotafsiriwa wakati nahubiri, akaniambia sikutarajia kama utamtetea Robert Kelly katika kesi yake kuunga mkono kwamba aachwe huru wakati unajua kabisa Robert Kelly alifanya matendo kama hayo na kuna ushahidi. Nikamwambia sikiliza, ni rahisi namna hii. Illuminati wanapokukamata ukiwa kwao wanakucontrol akili. Wanapokutawala akili wanakufanyisha vitu ambavyo watavitumia kama silaha zao baadaye ukijaribu kuwakimbia. Kwa hiyo kwa Robert Kelly kwamba alinyanyasa wanawake siwezi kukataa, inawezekana alifanya, lakini haikuwa akili yake. Walimfanyia hivyo makusudi Ili baadaye anapojaribu kukimbia wamwambie tuna video za kwako ukiwafanyia wanawake matendo ya jeuri. Akaniambia, mbona kama unaanza kunishawishi? Nikamwambia swali, kama wana video 56 za R. Kelly akinyanyasa watoto wa kike, akinyanyasa wanawake, akinyanyasa wahudumu wa baa, akinyanyasa mabinti, akiwafanyia ukatili wa kingono, video 56, video 30 na kitu, kwa nini walizitunza mpaka leo anaposhtakiwa ndipo anazalisha? Naongea na watu au na binadamu? Sasa akaniambia, aha, kwa hiyo unahisi kwamba alifanya? Nikamwambia kwa 80% nahisi Robert Kelly alifanya matendo yasiyofaa. Kwa nini? Nikamwambia nimemwangalia akihojiwa, na mimi wakati anahojiwa nilikuwa makini kusoma uso wake. Kuna swali aliulizwa, badala ya kulijibu akaanza kurandaranda na uso wake, macho yake, akaniambia kuna ukweli uko ndani na kuna uongo anaotoa nje. Vitu vingapi? Hata wewe hapo ni shahidi mama, kabinti kako unakauliza, unatoka PF. Muulize mwalimu. Kwa nini niko na mwalimu hapa? Sikiliza, mtu asikudanganye. Mtu ambaye anamjua Mungu wa kweli tutamuona kwa nje katika uhalisia. Acheni haya matendo ya kufeki, yana mwisho wake. Pastor ameongea kuhusu zaka hapa. Kuna zaka za kufeki. Watu wanapigwa mikwala mibarani. Usipotoa zaka utalaaniwa. Kuna laana Malaki 3. Sisi ni Malaki 3 kama sijakosea. Mmelaaniwa kwa laana. Kweli. Naam, taifa hili lote. Unasikia sasa, na mwelezaji awe mzuri anayejua kusimulia sasa. Anakwambia Bwana amekasirika kwa ajili ya zaka hii ambayo umeiba, na biashara yako itaungua moto. Kuna shoti ilipiga juzi ya umeme pale tukaokoa, kumbe ilikuwa ni onyo. Kwa unakuja kutoa zaka kwa mhemko wa woga. Utajikuta unakuwa mwaminifu kwa Mungu kwa mwezi huu, ukipita umerudia original yako. Lakini watu waliomfahamu Mungu kwa uhalisia wake jinsi ulivyo, utaelewa kabisa ya kwamba kutoa zaka na sadaka hatutoi kama sheria, tunatoa kama matokeo ya kubadilishwa, ambayo hatutoi leo, tunaacha, tunakuja kutoa kesho. Ndio maana Mungu anakuja kujitetea mwenyewe, anasema mimi ndiye. Angalia kwenye kitabu cha Isaya, fungua kitabu cha Isaya sura ya 42, ukifika hapo sema amina. Jamani, fungueni Isaya haraka haraka. Ikikushinda Isaya, si mnajua mimi utaratibu wangu tu. Unaenda yaliomo kule, usitupotezee muda, nenda yaliomo, fungua pale Agano la Kale, utapata ukurasa wa Isaya. Namna hiyo. Kama umefika sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Aya, nenda yaliomo sasa. Wewe, ningekuwa nimekuambia tufungue Habakuki. Tumefika hapa. Haya, nisikie sasa kidogo ninachokisema hiki wakati umeshafungua. Naomba unitazame. Ndugu zangu, mimi napenda kutumia Kiswahili cha kisasa, kwa hiyo utaona iko tofauti na ya kwako. Na Kiswahili cha kizamani si kwamba eti kilivuviwa hivyo kiwe hivyo. Hizi lugha zitaendelea kukua kila siku. Kwa mujibu wa mimi, usije ukaninukuu ukasema ni msimamo wa kanisa. Hapana. Mimi David Mbaga, Kiswahili cha kisasa nimekigundua kiko karibu zaidi na lugha za awali ukilinganisha na cha zamani. Kwa hiyo ndio maana napenda ukitumia. Kwa hiyo utanisikiliza ukipenda nisome hiki cha kisasa. Sikiliza maneno haya. 42 fungu la 8. Ninasoma. Jina langu mimi ni Mwenyezi Mungu. Yakako inasemaje? Umesikia eh? Mimi ni Bwana. Nitazameni. Ukiona hiyo Bwana ni herufi kubwa ndogo? Kubwa zote.
Wengine ndio, wengine hapana. Ndio nauliza, hiyo Bwana ni herufi kubwa zote au imeanza na B kubwa alafu ikaja ndogo? Kubwa? Aha. Ukiona popote kwenye Kiswahili cha kizamani kuna herufi kubwa zote kwenye neno Bwana, ni jina Yahwe. Linafichwa humo kwa sababu halitakiwi litamkwe ovyo. Maana Mungu amesema usilitaje. Kiswahili hiki cha kisasa kikasema mimi ni Mwenyezi Mungu. Yaani anatofautisha huyu Mungu na miungu wengine. Anasema hilo ndilo jina langu. Anasema hivi, utukufu wangu sitampa mwingine, wala sifa zangu sanamu za miungu. Angalia jina miungu ni herufi gani? Huenda ya kwako imesema tofauti. Hebu nisomee ya kwako Kiswahili cha kizamani. Soma tu hapo, soma tu. Na kuruhusu msomaji mwenye sauti kubwa haraka haraka. Hakuna.
Anasema, mimi ni Bwana, ndiyo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Aha. Naam. Aha. Aha, huko amesema miungu ya sanamu. Kwamba sio sanamu wa kawaida ila ni miungu wa sanamu. Sikiliza sasa fungu la 9. Tazama mambo niliyoyatabiri yametukia, na sasa natangaza mambo mapya na kueleza hayo kabla hayajatukia. Sasa nitazame ninapoongea na wewe, niangalie machoni, niangalie. Huwa nikisema niangalie namaanisha hivi. Ukinitazama utajua ninachokisema kinatoka hapa au ninafanya movie. Haleluya. Si mnajua hata waigizaji wanaigiza kwa wachungaji eh? Unaweza kumuona anaongea lakini ukitazama macho hivi movie tu hii. Na mimi nataka mniangalie kwa sababu nikiongea kutoka moyoni kitaingia moyoni mwako pia. Haleluya. Kabla ya unajua kuna kitu Mungu alikifanya ambacho na mimi simuelewi, nimwambia nikifika mbinguni nitaelewa. Mungu inakuwaje uumbe viumbe wewe wakugeuke? Unanielewa eh? Mungu hapa sielewi. Viumbe wako mwenyewe ndio unawaumba wewe, alafu wanakugeuka, alafu unaingia kwenye vita na hivi viumbe na unakubali vita iendelee mpaka sisi tuione. Maana kama ingekuwa ni akili yangu mimi ningesema hao walionigeuka futilia mbali. Kwa taarifa yako, tunajua kidogo kuhusu vita hii, kidogo. Hata kinachokusimulia tunapapasa, tunajua kidogo. Hii vita ni kubwa kuliko akili yako. Tunajua kidubwasha kidogo. Hata tunaongea habari ya malaika hapa, nikupe taarifa unanitazama. Wewe unayejidai unajua malaika, huwajui malaika. Kama malaika tu huwajui, jeshi la mbinguni hulijui. Hata hii vita ilivyotokea, ni jinsi gani kiumbe kama Lucifer aliasi akashuka hapa, na ili jeshi lake limegawanyika makundi mangapi, hatuelewi katika uzito wake. Tunajua kitu kidogo sana. Ngoja nikwambie tu kidogo kuhusu malaika wa mbinguni. Kidogo. Kuna makerubi. Umewahi kuwaona wewe? Eh? Kuna maserafi. Tuko sawa? Alafu kuna malaika wa kawaida. Kwa sababu neno malaika ni wajumbe. Ina maana hao wajumbe wapo kwenye makundi mbalimbali. Ni kama hapa tunaposema nyie wote hapa ni waumini wa Mafinga SDA, si ndio hivyo? Lakini humo kuna weusi, kuna weupe, si ndio hivyo? Kuna wasomi, kuna wasio, kuna wenye nguvu, kuna wenye afya na wagonjwa. Malaika nao haina maana kwamba kuna wagonjwa. Wanatofautiana vyeo, wanatofautiana uwezo, wanatofautiana muonekano. Ila kwa picha mlizochorewa mliamini malaika wote wana mabawa. Na kwa nini mchorewa hiyo picha? Ni ili muelewe. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hawezi kuelewa kwamba kuna kiumbe kinaweza kuruka bila mbao. Kwa hiyo ili kumaliza mgogoro wa kubishania, wakasema basi tuwachoree malaika mwenye mbawa. Mwisho wa kunukuu. Tuko sawa? Lakini hao viumbe wa Mungu ambao wanatumwa kutuhudumia, wako katika ufalme wa Mungu, wanahusika katika hii vita ambayo nakwenda kuitaja, ni wengi, hatuwajui. Kuna wengine wakikutokea sasa hivi utawakemea kwa jina la Yesu.
Ukifikiri ni pepo. Shindwa kabisa. Alafu anakuuliza nishindweje? Kwa jina la Yesu. Alafu anakuambia ndiye aliyenituma. Sasa toka hapa shetani wewe. Kwa nini? Maana ulikaririshwa malaika ni mweupe, si ndio hivyo eh? Ana kanzu na mbawa. Mgogoro ni kwamba aliyekuwa na idea ya kuchora malaika alikuwa ni mzungu. Unatarajia mzungu akuchoree malaika mweusi? Kama umeweza kunielewa nipungie mkono. Kwa hiyo watu wamekariri, na ikatokea pale nyumbani kwako akashuka kiumbe mweupe, anang'aa, ana kanzu, ana nywele ndefu, akwambia nimetumwa na Bwana. Utasema nena, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kumbe aliyesema mbele yako ni pepo. Mungu atusaidie sana. Ukitaka ujue kuna malaika wa design nyingi, na somo maalum kuhusu malaika leo sitalifundisha. Nenda kitabu cha Ufunuo tu ukisome utaelewa. Kuna malaika wa maji. Tuko sawa? Ndio maana kwenye mapigo 7 alivyopiga maji anasema nami nikamsikia malaika wa maji akisema. Kwa hiyo kuna malaika kitengo chake ni nini? Maji tu. Huyo ndiye anayeangalia maji yasiwekwe sumu, ng'ombe wanywe. Nenda kule mbugani utashangaa wanyama wana maji. Kuna vidimbwi havikutengenezwa na mtu, lakini vinakusanya maji wakati wa mvua. Wanyama wanafanya nini? Anayefanya hiyo kazi ni malaika wa maji, na huwezi kumuona. Ukiangalia nasema nami nikamwona malaika mkuu, ina maana kuna malaika mkuu. Na nasema nami nikamwona malaika mwenye nguvu, ina maana kuna malaika mwenye nguvu. Wanatofautiana kabisa. Ndio maana hata saa nyingine nasikia watu wakiomba, wainjilisti wanakemea pepo, wanasema Mungu mtume malaika Gabriel ashuke atoe huyu pepo. Huwa nawasikiliza, anasema mnamjua Gabrieli nyie, lakini Gabrieli ashuke kwa ajili ya kipepo saizi hii. Wewe kama unataka kumfahamu Gabrieli, kamuulize babake na Yohana. Alimbishia. Alipobisha tu malaika akajitambulisha, sema mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Bwana. Yaani kwa lugha nyingine, habari niliyokuletea sijasikia malaika wakipiga story. Mzee mwenyewe ndiye ameniambia. Unabisha utakuwa bubu. Wewe si umeona mama yake Yesu alivyonywea haraka sana? Aliwaambia Gabrieli. Mmesikia majibu ya Mariamu? Na iwe kama mtumishi wako, na iwe kama Bwana anavyotaka kwa mtumishi wako. Yaani kwa lugha nyingine, bisha na wewe unabisha. Ukitaka ujue kuna malaika wa design nyingi, nenda kamuulize mzee anaitwa Ezekieli. Atakwambia niliona malaika waliokuja. Anasema miguu yao ni ya kwato. Sijui mnaniangalia vizuri. Miguu yao ni ya nini? Ni ya kwato. Anasema nao walikuwa na magurudumu mawili, moja upande huu na lingine upande huu. Anasema nao walikuwa wana vichwa, kichwa cha mwanadamu, cha simba, cha tai na cha mwanakondoo. Anasema walikuwa na mabawa yao, na kwa ubawa mmoja hufunika, na wana macho. Katika ubawa hapo kuna jicho. Anasema wanapohitaji kwenda sehemu fulani hawana haja ya kugeuka. Anasema bali huelekea huko uso wao unapoelekea. Anaeleza Ezekiel, anasema hivi, nao wanapoinuka wakipiga mbawa zao, sauti ya magurudumu yao ni kama sauti ya maji mengi. Wakikutokea hao nyumbani kwako utafanyaje? Unasikia sauti kama bahari, kitu kinatua ti. Anakuambia mimi ni malaika nimetumwa. Cha kwanza unaangalia mguu unakuta kwato. Unasema ndio wale Watanga tuliokuwa tunaambiwa habari zao. Unakimbilia Biblia usome Zaburi ya 35. Ile unaenda kushika Biblia anakukariria Zaburi yote yeye mwenyewe hata kabla hajaisoma. Alafu unamuuliza umetokea wapi? Nimetoka kwa Bwana. Bwana yupi? Aliyekuumba wewe. Ushindwe. Sasa sikiliza.
Mungu akatengeneza majeshi yake yenye nguvu, yaliyoko vizuri, yako smart, yana uwezo mkubwa kwa utukufu wake yeye mwenyewe. Majeshi ambayo hatujui idadi yake, ni wengi, wana maumbo na nguvu kubwa kuliko skadi unayoifahamu, kuliko nyuklia unayoifahamu, kubwa sana, kubwa mno. Na katika viumbe wake hao ndipo wakatokea viumbe wakamgeuka, wakasema sisi tunakushambulia wewe. Unasema sikuelewi. Ni sawa na mtoto wako, umfundishe kuwinda na umpe upinde, umpe na mishale, umfundishe mishale mikali, umfundishe kutengeneza sumu ya kuwindia. Si unajua ile sumu ya kuwindia ile ambayo inapakwa kwenye mshale, mnyama akipigwa anaanguka. Ukampa mtoto wako vitu vyote, ukamwelekeza na ukamwambia sehemu nzuri ya kupiga ni hii, akajua kila kitu. Alafu mtoto wako uliyemzaa unamkuta siku moja anakuja nyumbani kwako na mshale wa sumu, anakwambia mzee, achia mali zote. Na kasumu anaokatumia ni kama unajua ni kabaya. Utafanyaje? Ndicho kilichomkuta Mungu. Viumbe wake aliowatengeneza wakawa na nguvu, wakubwa, wenye uwezo, wakamgeuka, wakaanza kupigana na yeye. Ufunuo tunaelezea kwa kifupi sana, eti unaambiwa tu kulikuwa na vita rahisi namna hiyo, na hatujui hiyo vita ilienda kwa muda gani, hatuelewi. Lakini ugomvi ukawa ni mkubwa. Upande uko na majeshi ya Mungu, upande uko na majeshi ya hivi viumbe vingine. Hata sitaki kuviita shetani, maana ni wengi mno. Wako upande mwingine, wakaanza kushambuliana. Hatujui ilichukua muda gani. Vita ikawa ni kubwa, mbingu ikatikisika, maana ni mabomu, sio mabomu ya kibinadamu, hatuyajui, yanarindima upande huu, yanarindima upande huu. Hawa huku wanaanza kutangaza Mungu ni mbabe, angalia jinsi alivyo. Kila mmoja, malaika wengine wanasema ni kweli, wanajiunga upande ule. Wale wanazidiwa, wanapozidiwa wanakimbia, wanapokimbia wanamwambia Mungu, tunakwenda kuunda majeshi mengine tukushughulikie. Alafu eti Mungu ananyamaza. Majamaa yanashuka, yanaanza kutengeneza falme zao. Unanisikia vizuri eh? Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nini, bali juu ya mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya, juu ya katika ulimwengu wa roho. Wakatengeneza mafalme yao, wakajiweka vizuri. Ndipo watu ambao tunaita Wasumeria, ni majitu yenye elimu, yakaanza kuelezea, anasema kuna Mungu mmoja aliumba maji tu akaishia hapo, kuna mwingine akaja akaumba udongo tu akaishia hapo, kuna mwingine akaumba anga tu akaishia hapo. Wanasema kwa hiyo hawa miungu wamegawanyika. Kuna Mungu kazi yake ni kuzalisha tu, anaitwa Mungu wa uzazi. Unaona jinsi inavyokwenda sasa. Wakaanza kutangaza na watu wakaamini. Watu wakiwa na shida ya uzazi wanaenda kwa Mungu wa uzazi, wakiwa na shida ya mazao wanaenda kwa Mungu wa mazao. Wakagawana gawana viutawala, vikagawanywa gawanywa vingi, kila kitu. Mungu amenyamaza, dunia nzima ikaaminishwa kuhusu hao miungu, wakawapatia majina, ikafikia kiwango miungu inapigana yenyewe kwa yenyewe. Wanasema sasa hivi Mungu wa vita amekasirika. Ehe, yuko wapi? Anasema yuko upande wa Wagiriki, anakuja kutupiga. Anasema basi twende kwa Mungu wa njaa tukaongee naye, awapelekee Wagiriki njaa. Vita ikawa ni kubwa, miungu wengi wakaanza kutamba duniani. Ukiona mataifa ya zamani yanapigana, ni miungu inapigana. Sijui kama umenielewa vizuri hapo. Ndipo Mungu anamuinua Abrahamu, anasema nahitaji ainuke mtu kutoka katika ukoo wake, nianze kujifunua kwa watu upya. Mungu tunayemtumikia baada ya shida kubwa kutokea, alianza kuwa Mungu wa familia moja, kama unavyoweza kusikia Mungu wa Wahehe, si ndio hivyo eh? Mungu wa Wachaga. Mungu alianza kuwa familia moja. Watu wanauliza ni Mungu gani ameleta mvua? Wanasema ni Mungu wa Ibrahimu. Haleluya. Mungu akaanza kuchukua taifa hili moja akalitengeneza, anaanza kulifundisha taratibu taratibu, anaambia hiyo miungu mingine sio mimi, ndiye nimeumba mbingu na nchi. Na wala hata wanamuuliza, maana hatujaandikiwa vyote hapa, wala hata wanamuuliza Wewe ndio uliumba mbingu? Anasema ndio. Mbona wanasema kuna Mungu aliyeumba mbingu tu? Kaka yake akaja kuumba bahari. Alafu wakaenda kuoa. Inakwambia habari ya Wasumeria ndio hadithi zao. Wanasema kuna Mungu, walinichekesha sana pastor. Eti kuna Mungu mmoja aliyezaliwa na Mungu anaitwa Enlil. Huyu akaamua kuoa ili waje watengeneze bahari ya chumvi. Yule mdada ambaye anataka kumuoa ambaye ni Mungu mke, goddess, akakataa posa ya Mungu mume. Alivyokataa huyu Mungu akajidai kama vile amekubali, ikabidi ambake yule ili wazae kwa lazima. Kwa hiyo Mungu anabaka. Na unashangaa watu wanaamini hayo madubwasha kabisa. Ukisoma mpaka inashangaza. Sasa ndipo Mungu anakuja kujitambulisha, sema vyote hivyo unavyovisikia wanavisema, aliyeumba ni nani? Ni mimi. Wanaibuka kwenye kafamilia kamoja. Kafamilia kenyewe kana matatizo tabu kabisa. Ndugu yangu, usiombe kuzaliwa katika familia kama hizi. Nisikilize vizuri hapa. Familia ya Ibrahimu inaingia kwenye mgogoro kwa sababu miungu wengine wamejua Mungu Yahwe anahitaji kujitambulisha kupitia familia hii. Kwa hiyo vita inageuka sasa, wanapigwa familia ya Ibrahim, wanashambuliwa si kwa sababu wana ugomvi na wale, ila ni kwa sababu wameingizwa kwenye vita. Sijui kama unanielewa vizuri hapa. Kama hujanielewa sema rudia. Ibrahimu hana ugomvi na hiyo miungu mingine, ila kwa vile Yahwe ameamua kumtumia, ile miungu mingine inamshambulia Ibrahimu ili ikiwezekana Yahwe akose wa kumtumia. Tunaanza kuelewana sasa. Nisikilize vizuri. Kuna baadhi ya vita unapigwa maishani, sio kwa sababu wewe una dhambi nyingi sana. Hapana, ni kwa sababu Mungu anahitaji akutumie wewe, na upande wa pili wamejua. Kwa hiyo walivyojua wanakushambulia wewe ili Mungu akose wa kumtumia. Umeanza kunielewa sasa? Ndio maana Biblia inasema hiyo vita sio yako, ni ya Bwana. Utakapoelewa hili somo vizuri, hata ukishambuliwa kazini, hata ukishambuliwa na mkweo, hata ukishambuliwa kazini kwako, hata ukishambuliwa kwenye mashamba yako, hata mtu akikutukana, huwezi kuona ya kwamba hiyo ni vita ya mtu na mtu. Utajua ni miungu wanapigana. Mimi sihusiki. Haleluya. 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 Nisikilize, na lengo kukuambia wewe, msione hivi tunavyozunguka hawa ndugu zangu wanaelewa, msifikiri kwamba tunaenda katika hii kazi kwa urahisi. Kuna saa tunakumbana na mashambulizi ambayo tunajua huyu ni adui anataka kuzuia nini kazi ili isiende. Sasa sikia, ukielewa hiki ninachokisema, siku ukishambuliwa utajua anayekushambulia sio yeye, ni nguvu nyingine iko nyuma yake. Kwa sababu na mimi nilitazama nikasema, mbona leo iwe hivi, siku zote haiwi hivi? Hii ni vita ya kiroho. Mungu atusaidie sana. Ukiona mme wako anakutukana, usikimbilie kusema hakupendi. Kuna nguvu nyingine iko nyuma yake. Sasa acha kupambana na mumeo, shughulika na nguvu iliyoko nyuma kwa kutumia jina la Yesu. Haleluya. Ukiona mke wako amekutibua, usimuone yeye. Ukimuona yeye mtaanza kupigana. Ona nguvu iliyoko nyuma yake, ni miungu wanashambuliana. Mungu atusaidie sana kuelewa hili. Mnamkumbuka Yesu alipoenda kwa nchi ya Wagerasi? Naongea na watu na binadamu. Unakumbuka wale Wagerasi, wale mapepo walimuuliza Yesu maswali. Tuna nini na wewe? Mnakumbuka wakamwambia tunaomba usitutoe nje ya mipaka hii. Ni mara yangu ya kwanza ninamuona Yesu akijibizana na mapepo na kukubali ombi la majini. Tafakari mara mbili mbili ndio utaelewa hii. Kote ukimwangalia Yesu akidili na mapepo, alikuwa anaambia tu amri moja, umtoke mtu huyu usimuingie tena. Hapa anasikilizana nayo. Tuna nini na wewe? Hakujibu.
Tunakuapisha kwa Mungu usitutese. Ametulia kimya. Mwandishi anasema kwa sababu aliwaambia mtoke mtu huyu. Baadaye akamwambia tunakuomba usitutoe nje ya mipaka hii, bali utuache tuingie kwa nguruwe. Kwa nini? Eneo la Wagerasi lilikuwa linamilikiwa na miungu, na Yesu anakubaliana nayo ya kwamba kiukweli katika hii vita tuongee haki, nimewaingilia eneo lenu. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Kama hujaelewa nitaelezea zaidi. Mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Akagundua kuna mtoto wake wa kwake, umenielewa vizuri eh? Ametekwa nyara, lakini nchi aliyopo inamilikiwa na miungu wengine. Yesu akasema nina mwanangu yuko kule, lazima niende kumwokoa. Na alipoingia kwenye lile eneo, kwa sababu Yesu anakuja na madege ya kivita, haleluya, yasiyoonekana kwa macho ya kibinadamu, mapepo yakajua tumeingiliwa na skadi si za kawaida. Mwanaume alivyotua ti. Unajua nyinyi ndio mnamjua Yesu ni mpole katika sura. Mkitaka mjue kwamba Yesu sio mpole, kaulizeni majini. Wanamuelewa akitua mahali. Kwa waliomuona mwanaume ameingia, mlikuwa mnaangalia picha za zamani za Rambo. Mwanaume ameingia poti. Jamaa kuangalia hawana pa kutorokea. Maana alivyotua akazungusha moto. Wakiona huku hamna, wakiona pa kutokea hamna. Wakitazama hivi ndio nimemwambia mumtoke huyo, mumtoke. Ondokeni hapo haraka sana. Jamaa wanafikiria kutoroka, hakuna pa kutorokea. Wakaamua kuongea. Unajua kwenye vita kuna kipindi tunasema, mnisamehe, napenda hizo vitu sana. Navigeuza tu kwenye Ukristo sasa hivi. Tumeelewana eh? Nikiongea vita naongelea kiroho, siongelei mangumi. Kwenye kupigana tunasema ukiona mwenzako amekiuka haki ya kivita kuna kunegotiate. Kwa bwana, unachofanya sio. Yesu akakubali, wakaanza kujadiliana. Sasa vipi? Tunakubali umetushinda, lakini hapa umetupiga faulu. Goli unafunga lakini umempiga mtama. Yesu hakukataa, asema ni kweli nimewaingilia kwenye eneo lenu, ila kilichonileta mimi hapa ni mwanangu mmemteka nyara. Sasa tunakubaliana hivi, mwanangu namtoa kwenye mikono yenu, alafu ili mjue sina mgogoro na mipaka yenu, mi naondoka, ili tupigane kwa uhalali katika uwanda wa kupigana, tushindane, na anayeshinda kwa uhalali achukue eneo. Sijui umenielewa hapo? Kwa inavyotokea, Yesu anawakubalia wale wanatoka wale mapepo, wanaenda sehemu nyingine, wanaingia kwa nguruwe, mtoto wake anakuwa huru. Haleluya! Anapokuwa huru, huyu mtoto anasema nahitaji kwenda na wewe. Yesu anamwambia usiondoke, baki hapa, maana nataka tupigane kwa uhalali, tumiliki eneo kwa uhalali. Ndio maana nikisikia mtoto wa Mungu anakimbia mtaa kwa sababu ya wachawi, namwambia wewe una akili timamu kweli? Ulipelekwa kwenye huo mtaa wenye wachawi kwa makusudi, ili Mungu apate sababu ya kumiliki huo mtaa kiuhalali, ili Mungu akija kutembelea ule mtaa, wachawi wakilalamika, Yesu, mbona umekuja na skadi kubwa kiasi hiki? Anaambia na mwanangu yuko hapa, nimekuja doria. Haleluya, haleluya! Hii ni vita ya umiliki. Tumiliki kiuhalali. Ninyi ni mashahidi kabisa. Wakati Uganda ilipoingilia mipaka ya Tanzania, mlimsikia Mwalimu Nyerere alivyosema hotuba yake? Alisema sababu ina maana tangu mwanzo nilikuwa nataka kumpiga Idi Amin, ila nilikuwa sioni cha kumpigia. Wazee walioko hapa wanaelewa kwamba kabla ya majeshi yetu kwenda kupigana, kabla ya vita kuanza kwa uhalali kabisa, chokochoko zilianza. Tuko sawa? Chokochoko zifanya nini? Zilianza. Na zilipoanza chokochoko, Tanzania haikwenda kupigana direct. Sasa bado hakujawa na mashiko ya kupiga. Mashiko yaliyopatikana tu sha.
Akasema sawa, sasa tunapiga. Nisikilize vizuri. Kuna wakati mwingine Mungu anaachilia kabisa adui akushambulie ili Mungu apate sababu ya kumaliza adui katika maisha yako. Haleluya. Unasema pastor, sikuelewi. Ngoja nikueleweshe kwa fungu hili hapa haraka haraka. Nakaribia kufunga sasa. Anasema hivi, Isaya 42. Isaya 42. Ukifika hapo sema amina. Kwa nini msiniache nisome Kiswahili cha kisasa alafu nyie tu mfuatilie ili msikie hii lugha? Sikiliza. Anasema fungu la 14. Mwenyezi Mungu asema hivi, kwa muda mrefu sasa nimenyamaza. Na stop, niangalie. Nitazame. Shida unayoipitia Mwenyezi Mungu anasema si kwamba haijui, ila amenyamaza kwa muda mrefu. Mungu anasema sio kwamba sijui ya kwamba una kansa, najua. Mungu anasema sio kwamba sijui ya kwamba mtoto wako sasa hivi anatumia dawa za kulevya, anasema najua. Sio kwamba sijui ya kwamba mme wako amekupiga mpaka amekuvunja mkono, najua. Najua, anasema nimenyamaza. Anasema kwa muda mrefu sasa nimenyamaza. Sikia. Anasema nimekaa kimya na kujizuia. Umesikia vizuri eh? Hii ni ya kwangu hiyo. Yaani kana kama Mungu anasema kuna saa hasira zinapanda, nataka niingilie hii vita yako, lakini najizuia kwa sababu nina target yangu. Anasema hivi, lakini sasa nitalia kama mama anayejifungua, anayetweta pamoja na kuhema. Huwezi kuelewa mpaka uingie leba. Oh. Hey. Nisikilize vizuri. Wanasema hivi, kuchomwa moto ukiwa hai ndio maumivu ya pili kufuatia kuzaa duniani. Yaani maumivu ya kwanza ni kuzaa, maumivu ya pili ni kuchomwa ukiwa hai. Ndio ukiona akina mama wote wape shikamoo, kasoro binti uliyemzaa. Ile shughuli sio ndogo. Sasa Mungu anasema nimenyamaza, nimetulia, nimeona unavyoonewa, nimeona biashara zako zimeharibiwa, nimenyamaza, nimetulia. Wamekuletea mpaka chuma ulete, ukiweka hela wanachukua. Mungu anasema nimenyamaza, nimejizuia, nilikuwa najaribu kuwapiga, nimetulia, nimenyamaza, nimetulia kabisa. Nimeona jinsi ambavyo wachumba wanakuja, ukikaribia tu kujitambulisha nyumbani wanapeperuka. Sio kwamba sio, nimeyaona yote haya. Nimeona mpaka watu waliokuja kushauri wakamwambia nenda kwa waganga, na bado ukasimamia msimamo wako, ukasema nitaendelea kuomba. Mungu anasema nimekuona, nimeona ulivyokuwa unafunga, ukatarajia nitajibu kwa wakati, majibu kuyaona. Nimeona, nimenyamaza kimya, najaribu kujizuia, nina lengo. Mungu anasema lakini hapa nilipofikia sasa hivi, uchungu nilionao dhidi ya maadui zako ni sawa na mwanamke ambaye anakaribia kujifungua. Nina hasira imejaa. Haleluya. Kuna mtu aliniona mimi nikitukana kwenye baraza, anayenifahamu nikiwa mdogo, anasema wakati wale watu wanakutukana nilikuwa naomba kimoyomoyo, nikasema hawamjui huyu. Sasa tumetoka nje, akaniambia, "Hey, halo. Unajua nimekuombea sana." Nikamwambia wewe unaongea stories za zamani kabla sijampokea Yesu. Nilivyompokea Yesu anatawala hasira zangu, mimi sio yule tena. Haleluya. Mungu anasema naona yote uliyotendewa, naona watu wamepanga njama ufukuzwe kazini, na wamepeleka ushahidi wa uongo, kikao kimekaa, unafukuzwa. Na kweli umefukuzwa mwanangu. Nimeona umeshindwa kulipia ada watoto wako kwa sababu ya watu waliotengeneza majungu, ajira ikapotea. Ninaona yote hayo, nimejizuia, nimenyamaza. Lakini sasa nataka hiyo miungu iliyokutendea hivyo ijue mimi ni Yahwe. Haleluya. Namuona Mungu hata wakati anamtuma Musa anamwambia nitashuka, nitaadhibu miungu ya Kimisri. Kwa nini Mungu anatumia mfano mwanamke anayejifungua? Mwanamke anayejifungua wakati wa kujifungua ana uchungu mzito na mkali, lakini ule uchungu unamalizwa akiwa amemshikilia mtoto wake.
Amina.
Mungu anasema kinachokwenda kuzaliwa katika maisha yako ni kitu kipya kabisa. Adui zako watafunga midomo yao. Ndio maana usiogope kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Usiogope kusema umeandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Maana yake ni nini? Mungu anakuambia wale wote waliosema hutaolewa nitawaita kanisani waone ukila viapo. Haleluya. Mungu anasema ni vita ya miungu, nimeona na sasa naingilia kati, watanitambua mimi ni nani. Ngoja nikwambie siri ya zaka kabla hatujaomba. Kwa nini Mungu anataka zaka? Mungu hana shida na zaka yako kwamba alipo wachungaji, hana hiyo shida. Kama ulikuwa hujui leo nikwambie. Mimi nenda maisha yangu mimi mwenyewe ninaona hili. Mimi siishi kwa mshahara. Naomba unitazame vizuri. Mimi sipo kwenye uchungaji kwa ajira. Ingekuwa nataka ajira yenye hela nisingekuwa hapa. Unaniangalia vibaya. Ndio nakwambia ukweli huo. Mimi siishi kwa sababu hiyo. Yaani kama ingeambiwa natafuta hela mimi nisingekuwa mchungaji. Hakuna dili hapa. Kwani nilivyokuja kuhubiri hapa mmenilipa shilingi ngapi? Hamna. Nikienda kutoa lectures za psychology katika mashirika ya mashirika binafsi, mimi nalipwa kwa saa. Nisingekuwa hapa saa hizi. Kwa usije ukatoa zaka yako sema tunatoa zaka ili tulishe wachungaji. Hakuna kulisha wachungaji, huwezi kulisha mchungaji wewe. Huwezi. Hata siku moja. Kama hunielewi kamuulize Elia. Alivyokuwa kule porini alilishwa na zaka ya nani? Mshike mkono jirani yako, mwambie umeielewa hiyo. Zaka na sadaka yako haina mgogoro wowote na mshahara wa mchungaji. Havihusiani kabisa. Ila Mungu anatafuta ubia katika biashara yako na kazi yako, ili awe ni partner katika biashara yako, katika shamba lako. Haleluya. Muwe mnafanya kazi pamoja, ili shetani akileta chuma ulete, Mungu amngurumie kama mwanamke ambaye ana uchungu wa kuzaa. Amwambie, hey, nakaribia kuzaa kitu kipya, ondoka mbele yangu. Alafu shetani akisema, Mungu umenionea, kwani biashara ya kwako? Anasema nina hisa. Nina hisa hapa, na huyu mtu tunagawana faida. Kwenye hisa tulikubaliana atanipa kuanzia asilimia ngapi kwenda juu. Kwa hiyo nisikuone ukikatiza kwenye mbuzi wake, maana hawa mbuzi ni wa kwetu. Mungu unamiliki, asema nenda kaangalie, nimeshasema dunia na vyote vijazavyo ni mali, na yeyote atakayekubali kuniingiza katika mambo yake nitakuwa mbia katika biashara yake. Nikuulize, zaka na sadaka yako ni kwa ajili ya mshahara wa wachungaji? Funga mdomo wako basi. Kuna mmoja alinifuata akaniambia, aliongea kiutani lakini mimi nikamjibu serious. Nijua alikuwa anatania, lakini nikasema huu utani siwezi kuentertain. Najua kuna utani lakini huu nitamjibu makavu, maana huu sio utani. Akaja, tusalimiane bwana. Tukasalimiana. Unajua sisi ndio tumewajiri nyie. Nikamwambia nani umemwajiri? Sisi ndio tunaotoa zaka. Nikamwambia nani aliyekuambia mimi naishi kwa zaka? Sisi ndio tunatoa zaka. Nikamwambia sikiliza, usije ukaniiga lakini. Nikamuonyesha gari, wakati huo nilikuwa na gari nyingine sio hii. Nikamwambia mshahara wa mchungaji unaweza kununua hiyo gari hiyo hapo? Akaniambia hapana. Nikamwambia funga mdomo. Kwa hiyo umekasirika? Nikamwambia ndio. Kwa nini? Nikamwambia unataka uniambie kwamba hiyo gari nilinunua kwa zaka? Hiyo gari nilipewa na Mungu. Na Mungu akitaka kuichukua atafanya nini? Ataichukua. Nisikilize.
Nikamwambia funga mdomo wako, mimi siishi kwa zaka, ninaishi kwa huyo hapo juu. Muulizeni mchungaji wenu kama atawaambia, kama akikubali. Mshahara anaopata haumtoshi kukaa mwezi mzima. Hautoshi. Lakini muulize matumizi yake yanazidi mshahara. Muulize nyingine unatoa wapi? Anakuambia ninaishi kama Elia. Haleluya. Haleluya. Hey. Hawa vijana hawa ukikaa nao vizuri watakwambia kuna saa sisi tunalipiwa hela hata ya kulala na watu ambao hata sio wa Sabato. Anakuambia tu mimi ni mteja wa Mahubiri TV naangalia sana. Mko hapa mnafanya kazi nitalipa room zote hizi. Anakuambia mimi nasali Anglican. Sasa unabakia tu Anambia Ndipo ujue mchungaji Mbaga haishi kwa sababu ya zaka ya Wasabato. Ukisikia pastor hapa anasema leteni zaka kamili, hatetei mshahara wake. Anaongelea habari ya ubia wa kazi yako na aliyekuumba. Haleluya. Ni uhusiano. Naomba usimame. Katika vita ya umiliki, Mungu anahitaji amiliki maisha yako. Haleluya. Mungu anahitaji amiliki biashara zako. Mungu anataka amiliki watoto wako. Mungu anataka amiliki mumeo. Mungu anataka amiliki mke wako. Kila kitu chako kimilikiwe na yeye. Akivimiliki yeye, utaona matokeo yake. Vita ya umiliki. Usione watu wanaokushambulia, jua ni vita ya umiliki. Nani anayemiliki maisha yako? Usione watu wakikuchukia, hakuna anayekuchukia, ni vita ya umiliki. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kabla hatujaomba hili ombi la mwisho, natamani tuimbe fungu moja, twae wangu uzima, sadaka ya daima. Wale ambao wana vitabu vya nyimbo, mtusaidie tujue ni wimbo namba ngapi. Maana hii vita ya umiliki, sisi tulioko hapa na wale ambao wanatuangalia kwa njia ya mtandao, tunahitaji tumwachie Mungu amiliki vitu vyetu, amiliki maisha yetu, amiliki kila kitu chetu. Akimiliki yeye, maisha yetu yatabadilika. Vita ya umiliki. Bwana amiliki kila kitu. Namba ngapi? 146. 146. Samahani kidogo. Wakati tunapoimba huu wimbo, naomba usiuimbe kwa staili ya kuuzoea. Imba uwe ni ombi la kumwambia Mungu, miliki vitu vyangu. Haleluya. Haleluya. Mkabidhi sasa. Huu wimbo tunapouimba, mkabidhi Mungu maisha yako. Mkabidhi Mungu kila kitu chako. Twende. Anayetuanzishia ni nani? Twende. Twae wangu uzima, sadaka ya daima. Twae sana usiku. Twae mikono yangu, twende. Twae mikono ya ifanye upendavyo. Twae yangu miguu kwa uongozi wako tu. Nenda fungu la mwisho, twae mapenzi yangu, twende. Sifa za moyo wangu, twae kabisa nafsi, niwe wako halisi. Popote ulipo, ukiwa katika kanisa hili au uko mbali unatuangalia kwa njia ya mtandao, tunakwenda kumkabidhi Yesu kila kitu chetu ili tuwe wa Yesu halisi. Katika masaa haya, hata mwili wako ambao una ugonjwa, mkabidhi Yesu. Msongo wa mawazo ambao umekusumbua kwa muda mrefu, mkabidhi Yesu.
Dhambi ambayo umeshindwa kuiacha, mkabidhi Yesu. Lakini najua kuna watu ambao wananitazama kwa njia ya mtandao, hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kusihi pale ulipo uyatoe maisha yako kwa Yesu, ili Yesu akubadilishe, aingie ndani yako, ayatawale maisha yako. Mwache Yesu atawale kila kitu hadi nyumba yako. Mwache Yesu atawale ndoa yako. Haina maana ya kwamba Yesu akiwepo hakutakuwa na misukosuko. Nisikilize vizuri. Alikuwepo katika boti wakati mawimbi yalipopiga. Kweli si kweli? Alikuwepo, lakini meli haikuzama. Akiwepo hutazama. Fumba macho tuombe. Baba yetu, katika vita ya umiliki tunaona unahitaji kumiliki maisha yetu. Shetani pia naye anapambana ili amiliki maisha yetu, lakini umetutangazia wewe ni Mungu, hakuna mwingine. Wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Wewe ni Mungu uliyetuumba na sisi. Una haki ya kumiliki vitu vyetu. Tumevihodhi kwa muda mrefu, tukaacha kuviachilia kwako, ila leo tunaachilia kwako. Tunaachilia maisha yetu, tunaachilia miili yetu, tunaachilia miguu yetu, tunaachilia kila kitu kwa uongozi wako. Tunaachilia mawazo yetu, tunaachilia na biashara zetu, tunaachilia ajira zetu katika mikono yako, tunaachilia ndoa zetu katika mikono yako, tunaachilia familia na watoto wetu. Kila kitu kitengeneze utakavyo wewe. Tufundishe kufanya biashara, tufundishe kufanya kazi, tufundishe kulima mashamba, na tumekubali wewe uwe mbia partner katika biashara zetu, katika kazi zetu. Uwe nasi, tuwe wako halisi. Baba, katikati yetu kuna wagonjwa, waguse kwa mkono wako, wapatie uponyaji sasa, maana hiyo miili unaimiliki wewe. Katikati yetu kuna watu wamepambana kwa muda mrefu. Wewe ambao umesema sasa hutavumilia tena kuyaona mateso yao, ingilia kati ili pazaliwe kitu kipya. Ninakutukuza kwa ajili ya ndugu zetu wanaotuangalia kwa njia ya mtandao. Nguvu yako iwaguse pale walipo. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.
Mimi ni mshiriki wa hapa kanisa la Mafinga, kwa majina naitwa Sarah Raymond, na tumebarikiwa sana na mahubiri ya leo ambapo tulipata kutembelewa na mchungaji wetu Pastor David Mbaga, ambapo ametuelezea mambo mengi juu ya maisha yetu ya Kikristo. Pamoja na mahubiri ya leo nimeweza kujifunza vitu vingi sana mimi kama mshiriki na mimi kama Mkristo. Nimejifunza juu ya kumtegemea Mungu zaidi na juu ya kupambana nini challenge katika maisha ambazo shetani anajaribu kutupitia kila siku kupitia kwazo. Tunajaribu kupitia vikwazo vingi sana katika maisha yetu, lakini Mungu ni mwaminifu na anazidi kuwa pamoja nasi siku hadi siku. Kwa hiyo mimi kama mshiriki nimejifunza mambo mengi sana na hii inanijenga kiimani. Mimi kama mimi nizidi sana kumtumikia Mungu na nisiwe na uoga juu ya mambo ambayo nayapitia, kwa sababu kupitia mimi Mungu anajivunia kutokana na maisha yangu ya Kikristo. Karibuni sana, na katika ibada leo si mimi tu, washiriki natumaini ni wengi, tumeweza kujifunza vitu mbalimbali kupitia mahubiri ya leo. Na zaidi ya yote nimezidi kuelewa zaidi juu ya zaka na sadaka ambayo inatolewa kwa kila mshiriki mmoja mmoja. Huenda washiriki tulikuwa tuelewi, tunaelewa tu zaka na sadaka tunatoa, ni mradi tu kutoa kwamba tumemrudishia Mungu fungu la 10, lakini hatuelewi nini maana hii ya zaka na sadaka ambayo inatumika. Lakini nimezidi kuelewa kwa utashi zaidi na kwa undani zaidi nini ambacho anaweza kuzungumzia. Tumejifunza mengi zaidi na ninashukuru Mungu kupitia pastor nimezidi kuelewa zaidi nini maisha yangu natakiwa niyajenge na natakiwa mimi kama Mkristo nijijenge kiimara zaidi kupitia imani yangu. Karibuni sana na tunawakaribisha tena katika kanisa la Mafinga lilopo mkoa wa Iringa. Asanteni.
Kwa
Kwa majina naitwa Joshua Michael, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mafinga. Na katika Sabato hii ya leo nimeweza kujifunza vitu kutokana na somo hili ambalo limeletwa na mchungaji wetu David Mbaga, ambalo lilikuwa linatuonyesha jinsi Mungu alivyo. Na tumeweza kujifunza vitu mbalimbali kutokana katika hili somo la leo. Tumeweza kujifunza Mungu alivyo na vitu vingine. Na kwangu mimi katika hii Sabato ya leo, hili somo limeweza kunipatia uzoefu mwingi, kwa sababu hata tunapokuwa tumekutana na changamoto na tunapokuwa tumekutana hizi changamoto afu tukamwomba Mungu, Mungu huwa anasikia, lakini pengine anaweza kachelewa kujibu, ila tusikate tamaa. Mungu anajibu kwa wakati wake. Naam. Wito wangu kwa washiriki ni kwamba tusikate tamaa, bali tuendelee kumtumikia Mungu, tumtumaini, na hata tunapokuwa tumekutana na changamoto mbalimbali tusiteteleke. Mungu yupo, na tutakapomuomba kwa dhati na kwa kutumaini ya kwamba atatenda, Mungu hutenda. Naam, tusichoke, tumtumikie Mungu. Mungu yupo pamoja nasi na kamwe hawezi akatuacha. Mungu atubariki.